Ndugu zangu watazamaji, leo hii kwa mara nyingine mimi mhadhiri wenu kipofu au kwa maneno mengine yasiyoona, Muhammad Katani, nimekujilieni katika kufikisha maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenu pamoja na kwangu mwenyewe. Tutakapokuwa tunasikiliza vipindi hivi mara kwa mara, nyoyo zetu zitakuwa ni zenye kuwaidhika na tutakuwa ni wenye kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kupata mafanikio ya hapa duniani na kesho akhera. Ujumbe wetu wa leo utakuwa ni kumong'onyoka kwa maadili, kuharibika kwa maadili. Nini maana ya maadili kwa lugha fupi? Maadili ni kuwa na tabia njema, kwamba utakaposikia kwamba huyu ana tabia njema, maana ni kwamba huyu anayo maadili. Ni mambo gani yanayosababishwa na mtu kuwa au kutokuwa na maadili au kutokuwa na tabia njema? Moja, ni mfumo wa kimaisha ambao unaelekea zaidi katika secular. Nini maana ya secular? Secular ni elimu ya kimazingira ambayo imani yake ni kutokuwa na imani ya dini, kwamba wanadamu hususan Waislamu wanapokuwa kwenye secular, maana yake ni kwamba wanahamishwa akili na fikra. Akili na fikra za wanadamu zinahama kwamba Allah hana nafasi kwao. Intabi ya ayuha almuslimun, zindukeni enyi ndugu zangu Waislamu, elimu ya darasani, yaani elimu ya A, E, I, O, U ni tone katika secular. Secular ni ufunguo ambazo jamii ikizitumia kindakindaki huifanya jamii kubobea katika hali hiyo. Ndio maana unapokuwa mtu umeingia sana katika secular, unaambiwa ya kwamba asili ya mwanadamu ni nyani na sokwe, lakini pia unaambiwa ya kwamba kupatikana kwa mbingu na ardhi palitokea to the big bang, kitu fulani kama bomu kikaachanisha, ikapatikana mbingu na ikapatikana ardhi. Wapo wanaoamini hayo. Lakini pili ni kuuacha Uislamu, hususan kumwacha Mtume ambaye ndiye msingi wa tabia bora, ndizo ambazo zinatengeneza maadili. Kama qala taala, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Qalam, wa innaka la'ala khulqin adhim, hakika yeye Muhammadi una tabia njema, tabia zilizo bora, zilizotukufu. Waqala aidhan, na pia Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Al-Ahzab aya ya 21, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu nyinyi kwa kuwa na huyu mtume wa Mwenyezi Mungu, yani hakika mmekuwa nyinyi kwenu mna ruwaza njema, mna kiigizo chema kwa kuwa na huyu mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana mtakapomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnakuwa tayari mnacho kiigizo Mnatakiwa mumuigize yule ambaye ametumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kutufundisha sisi Uislamu. An Anas bin Maliki, kutoka kwa Anas bin Maliki aliulizwa kuhusu Mtume akasema, kana ahsanu khuluqa, kwamba huyu yeye Mtume alikuwa na tabia zilizokuwa bora, tabia zilizokuwa bora zaidi, yani ahsan, sio hasana khulqa, ahsanul hulqa, alikuwa na tabia zilizokuwa bora zaidi, tabia ambazo zinamshinda mwanadamu mwingine wa dunia ya sasa. Na pia Mama Aisha aliulizwa kuhusu Mtume, yalikuwaje maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akasema kana khuluquhu alquran, maisha yake yalikuwa ni Quran. Sisi wanadamu leo, hususan katika zama za leo ambao tumejichanganya na khulqa za secular, tunagawa wakati. Kuna wakati maalum wa Mungu na kuna wakati usiokuwa wa Mungu. Wakati usiokuwa wa Mungu ndio ambao unasababisha maadili yawe hayapo. Lakini tukielekea moja kwa moja kwa wakati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuwezi kukawa na mmomonyoko wa maadili. Watu hawawezi wakauana. Mtoto ni baba astaghfirullah, anamlawiti mwanaye wa kumzaa. Baba anamuua mkewe mbele ya watoto wake. Mama anakunywa sumu mbele ya watoto wake. Hizi kitaalamu wenyewe mnaziita ni abnormal behavior, tabia ambazo zinakwenda kinyume na hali. Kuhusu Mtume bado Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Al-Imran 159, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa rehma za Mwenyezi Mungu umekuwa laini kwao, umewalainikia wewe. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi, lau ungelikuwa wewe ni mkali mwenye moyo mgumu, lamfadhu min haulika, basi bila shaka wangelikukimbia wale watu wa pembezoni mwako. Kwamba ule ulaini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, upole wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulimfanya awe ni mwenye kuweza kuifikisha dawa, kulingania watu. Analetwa mtu na sahaba shupavu Umar, alimuuliza huko nje, ehe, wewe vipi? Sasa nataka nikamuue Muhammad. Anamshika na anamfunga kwenye nguzo kwamba huyu jamaa anataka kukuua wewe, hebu niambie nimmalizilie kwa mbali, badala ya kukumaliza wewe nimmalize mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Umar, mfungue kwanza, mpe chakula. Umar anashangaa, huyu anataka kukuua, tunampaje chakula? Sasa mpe kwanza chakula. Anakula yule mtu, halafu anaondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamruhusu nenda. Anarudi yule mtu anasilimu na anasema, kama ningelisilimu mbele yako ingelionekana namuogopa Umar, lakini nimekuja kusilimu baada ya kuona ubora na utu ulio na wewe. Ana Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah bin Amr bin al-As radhi za Mwenyezi Mungu ziwawie yeye na baba yake, kala, amesema lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fahishan, hakuwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake mwenye tabia chafu, wala mutafahishan, wala hakuwa ni mwenye kufanya zile tabia zilizokuwa chafu zaidi. Wakana yakulu, na pia alikuwa akisema inna min khiyarikum au inna min khairikum, hakika yule aliyekuwa mbora wenu zaidi, ahsanukum akhlaqi au akhlaqan, hakika aliye mbora kwenu zaidi ni yule ambaye ana tabia zilizokuwa bora. Hadithi ni muttafaqun alayhi, bimaana wamepokea Bukhari na Muslim. Wa an Abi Darda radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Darda radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakika mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, qala, amesema ma min shay'in athqalu fil mizan fil mizan almu'min, hakuna kitu kitakachokuwa kizito katika mizani ya Muislamu au katika mizani ya mu'min yauma alqiyama, siku ya Kiyama, min husnil khulqi, kuliko mtu kuwa na tabia njema, kwamba tabia njema zitakuwa na mizani nzito siku ya Kiyama. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachukia wale ambao wanakuwa hawana tabia njema. Ndugu zanguni, leo hii katika dunia ya leo, kupitia hali ile ya secular tuliyoisema, watu wanafikia hatua wanakuwa wanauona Uislamu hauna nafasi. Lakini tufahamu ndugu zanguni, Uislamu ndio ambao unatengeneza tabia zilizokuwa bora, tabia zilizokuwa nzuri. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Hurairah radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake amesema, suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, an aktharu ma yudkhilu nasul janna, kwamba ni yapi mengi yatakayowaingiza watu peponi. Qala, akasema taqwallahi, ni kumcha Mwenyezi Mungu, wa husnul khulqi, na kuwa na tabia njema. Wasuila an akthar ma yudkhilu nasa nar, na aliulizwa kuhusu watu jinsi watakavyoingizwa sana au wengi watakavyoingizwa motoni. Faqala, akasema alfamu walfarju, kwamba ni mdomo na tupu, kwamba watu wanatakiwa wautumie vizuri mdomo wao, watumie vizuri ndimi zao, lakini pia wazielekeze tupu zao mahala pazuri pa kuzielekeza. Leo hii watu wanapofikia hatua wanalalamika, viongozi wa dini tusaidieni hivi na hivi, ni kwa sababu watu wanafikia hatua wanaona kwamba hakuna sababu ya mtu kuwa Muislamu. Tabia za Kiislamu ndizo zitakazokuwa zinamtengenezea mtu maadili yaliyokuwa bora. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Rum aya 41, dhahara alfasadu fil barri wal bahri, umedhihiri uharibifu, umedhihiri uovu katika bara na nchi kavu, bima kasabat aidi nas, kwa yale ambayo imechumwa au imechuma mikono ya watu, kwamba yale ambayo wanafikia hatua ya watu wanafanya yale ambayo yanakuwa yanakwenda kinyume na mafunzo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haya ndiyo ambayo yanakuwa ni yenye kuchukiza. Hii ndiyo hali ambayo inafanya Maadili yasipatikane, na dunia leo imekuwa ni mtihani. Fikiriani ndugu zangu watazamaji, adhabu hizi zinazotolewa za kijamii, kwamba mtu anapobaka anafungwa maisha, mtu anapofanya kadha anafungwa miaka 60, mbona hazisaidii? Kwa sababu kanuni ya adhabu ni sawa na maonyo ya kumtoa mtu katika hali ya uovu na kumrudisha mtu katika hali nzuri, awe ni mtu bora. Lakini leo hii mbona yanaongezeka? Leo hii mbona yapo sana? Ni kwa sababu jamii haifati yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelekeza, na ndiyo maana ujumbe wetu wa leo ukasema ni kumomonyoka kwa maadili. Wa ani Nawasi bin Sam'ana radhiyallahu anhu, kutoka kwa Nawasi bin Sam'ana radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, qal, amesema sa'altu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nilimuuliza Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, anil birri, kuhusu wema, wal ithmi, na madhambi, kwamba mtu akifanya wema ndio vipi, mtu akifanya madhambi ndio namna gani? Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam, albirru, wema, husnul khulqi, ni kule mtu kuwa na tabia njema. Wal ithmu ma haka fi nafsika, na madhambi ni yale ambayo yanakereketa katika nafsi yako. Wakarihta an yattali alaihi nnas, na ukachukia watu kuyajua, au ukachukia madhambi hayo kuchomoza kwa watu wakayajua. Leo hii mtu anafanya uovu na anasema msinione hivi mimi mwenda azimu, msinione hivi mimi chizi, msinione hivi mimi sio mchezo bwana, mimi naweza nikaua time yoyote. Muislamu hawi katika hali hizo ndugu zangu. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha sarratka hasanatuka, litakapokufurahisha jema lako, wasaatka sayiatuka, na ukachukizwa na ovu lako, fa anta mu'min, hakika wewe ni mu'min. Watu hawajuti na madhambi yao. Mtu anapofanya ndo kwanza anafurahi na anaweza akajisifia mbele yako, nimemuonyesha fulani leo. Mtu anafikia hatua hata salamu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema albadi bi salam bari'un minal kibri, kuanza kwa salamu kuna mweka mbali mtu na kibri. Mtu anasalimiwa na bado ananyamaza na anajisifu, anakuja ananitolea tolea salamu yake nikamchunia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Fussilat, wala tastawi alhasanat wasayiat, kwamba haliwezi kulingana, haliwezi kuwa sawa, hawawezi kufanana jema na ovu yakawa yako sawa. Ndugu zanguni, maadili ni katika jambo zuri. Watu wanaposema kwamba watu wa dini wawasaidie, hali ya kuwa nafasi siku hizi za kusoma, hususan kusoma dini ya Kiislamu, zimekuwa na mbinyo kweli kweli. Ni Jumamosi na Jumapili au Jumapili tupu. Mtu anapataje maadili katika hali ya namna hiyo? Si wote pia watakaoweza kuhudhuria madrasa baada ya magharibi. Ndugu zanguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqillaha haithuma kunta, mche Mwenyezi Mungu popote utakapokuwa. Wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha, nafuatisha ovu kwa jema, kwa maana ya kwamba fanya, utakapojigundua umefanya ovu, fanya haraka kufanya jema, tamhuha, hilo jema litafuta ovu. Wa khaliqin nasa bikhulqin hasana, na ishi na watu, changanyikana na watu kwa tabia zilizokuwa njema. Lakini Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha maneno ambayo ndio ameweka katika wema, ambayo ameweka katika ihsan. An ta'budu Allaha ka'annaka tarahu, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama vile unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ikiwa wewe humuoni, kwamba unaitakidi Mungu yuko wapi, mbona simuoni, lakini ujue yeye anakuona. Na huu ndio msingi pia wa maadili yaliyokuwa bora, kwamba mtu anapofikia hatua anasema hapa nilipo Mungu ananiona. Hata kama anataka kufanya ovu basi anaacha. Kuna hadithi ya watu watatu. Katika kumalizia ujumbe wangu nitachukua kipande kimoja tu. Kuna watu waliingia katika pango wakapumzika wakiwa wanaendelea na safari yao. Lile pango likajifunga. Kiongozi wao akasema, sasa mjue hapa tutawasul, tuseme yaliyokuwa mazuri ambayo tumeshayafanya ili Mungu atusamehe. Na waacha wawili, na mchukua mmoja ambaye alisema, ya Rabbi, mimi nilikuwa na mtoto wa ami yangu, na huyo mtoto alikuwa anapendeza kweli, ni mzuri kweli kweli, watu walikuwa wakimtaka, lakini alikuwa hawakubali, na alikuwa akiwaambia mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Siku hiyo akaja akawa ananiomba pesa takriban 120, na mimi nikasema leo time ndio hii. Sasa mimi pesa ninazo, lakini ndo tutimiziane yale mambo. Ndio sawa na dunia ya leo. Dunia ya leo inalalamika, makazini mambo machafu, vyuoni mambo machafu. Mtu akitaka uwerefa wake kwenye kazi, kama ni mwanamke pia mambo machafu. Ndio leo inaitwa ukatili wa kijinsia. Hayakuanza leo. Kwa hiyo yule kijana akamwambia mtoto wa ami yake kwamba mimi pesa ninayo, lakini naomba unikidhie haja zangu. Yule binti akasema, kwa kuwa nina shida, hamna neno, wacha nikukizie. Basi wakapanga mahala, wakaenda, akajiandaa yule binti. Mwisho wakati miguu minne inataka kukutana, yule binti akasema, usivunje pete ambayo si haki yako. Yule kijana akasema, kwa neno hilo lilinifanya mimi niache na nimrudie Mwenyezi Mungu. E Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya kuacha kufanya ovu nikamwacha yule mtoto ami yangu, naomba utusaidie hili pango lifunguke. Na bahati nzuri yeye ndo akawa wa mwisho, pango likafunguka. Kumbe tunafundishwa pia katika hadithi hii kwamba unaweza ukatawasali kwa mambo mazuri, na mambo mazuri hayawezi, au tabia nzuri, mambo ambayo unayafanya mema hayawezi kupatikana ikiwa mtu hana maadili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man salima almuslimuna, yule ambaye atakuwa ni mwenye kuwasalimisha Waislamu, min lisanihi, kwa ulimi wake, wa yadihi, na mkono wake, ndio Muislamu wa kweli. Almuslimuna ikhwa, Waislamu ni ndugu. La fadhila li ahadin ala ahadin, hakuna ubora kwa Muislamu mmoja juu ya mwingine illa bitaqwa, isipokuwa kwa ucha Mungu. Kwamba labda nawashukuru pia mahasin, nawashukuru wale ambao wananirekodi, nawashukuru makamera, kwa sababu kwa upofu wangu wewe unaweza kaongea nini wewe una lolote, lakini kwa sababu ya udugu uliopo katika Uislamu, basi wakanipa fursa turudi katika Uislamu, tuitumie secular katika baadhi ya taaluma, kwamba ni lazima tusome. Sikuja kusema hapa kwamba secular haifai moja kwa moja, tunatakiwa tusome ili kupata maarifa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surat Al-An'am kwamba wa inna hadha siratul mustaqim fattabi'uhu, na hakika hii Qur'an ndiyo njia iliyonyooka, hakika huu Uislamu ndiyo njia iliyonyooka, ufateni au ufate. Mtume anaelekezwa ufate, na sisi tunaambiwa tuufate. Wala tattabi'u subula, wala msizifate njia sulubi, njia ambazo mstari mmoja umekata hivi, mwingine umeenda hivi kushoto, mwingine umepinda. Msifate njia hizo. Kwa sababu gani? Fatafarraqa bikum, mtatofautiana, mtakwenda kinyume, ansabili, kinyume na njia. Dhalikum waswakum bihi la'allakum tattaqun, hayo ninakuhusieni ili mpate kuwa wacha Mungu. Ndugu zanguni, hakuna mmomonyoko wa maadili utakao, yani hakuna mahala pengine ambapo Waislamu na wasiokuwa Waislamu watasalimika isipokuwa kwenye Uislamu. Mmomonyoko wa maadili ni kinyume na taratibu za kiutu zilizotengenezwa na Uislamu. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie kila la kheri. Ndugu zanguni, mimi ni ndugu yenu asiyeona, kipofu, naitwa Muhammad Katani. Yoyote ambaye atahitaji kuwasiliana na mimi, yoyote ambaye atahitaji kunijalia chochote atakachojaliwa, kwa sababu mimi ni mtu wa da'wa na ni kiongozi na ni mwalimu wa madrasa, napatikana Ilala Mchikichini. Namba zangu ni hizi zifuatazo: 0713 66 11 64, 0713 66 11 64, na hii inapatikana katika WhatsApp pia, lakini pia 0784 937793, 0713 0784 937793. Na kutakieni kila la kheri. Naomba muuzingatie ujumbe huu pale ambapo nimeteleza, na mtambue ya kwamba mimi ni Muislamu wa kusilimu. Kwa hiyo kama nimeteleza bado naendelea kujifunza Uislamu, na naomba mniombee dua, na kama nitakuwa nimekwenda vizuri pia naomba niombeeni dua, kwa sababu si ujanja wangu. Na washukuru walimu wangu kina Sheikh Dama kwa kunifundisha Uislamu hadi nikaweza kufikia hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri. Khairul kalami ma kalla wa dalla wa ma alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.